Nikashtuka, nikajiambia ina maana profesa ananitaka. Nikataka kumpandishia lakini nikajizuia. Nikajiambia kwa utamu aliyokuwa nao madam, pengine utazidi machungu ya hii kashfa aliyonipa. Nikachukua simu ya profesa nikaandika namba yangu, kisha nikamrudishia. Baada ya muda Dr. Betty akarudi pale mezani. Alipofika akasema, Kawe, acha sisi twende. Nimefurahi sana kukutana nawe. Nikuombe sana ufanyie kazi mazungumzo yetu. Nikamjibu sawa. Madam akafungua wallet yake, akatoa kiasi cha pesa, akaniambia utachukua usafiri, kisha wao wakaondoka. Nikawa nawaangalia wanavyotembea pamoja kwa furaha, kisha nikatikisa kichwa kusikitika. Nikajiambia mwanamke akitaka lake halishindikani. Nami nikainuka nikaondoka nikarudi zangu nyumbani. Usiku sikulala, nikawa naikumbuka na kuifikiria show ya Dr. Betty. Nikajiambia kiukweli lile madam tamu sana. Nikajiambia kumbe wajawazito wana ladha kiasi kile. Nikawa siamini kilichotokea kule hotelini. Nikawa najiuliza sasa dokta kanipendea nini mimi? Nikajiuliza maswali yasiyo na majibu mpaka nikalala. Asubuhi palivyokucha nikaamkia chuo. Asubuhi na mapema tulikuwa na kipindi Hall 6. Alikuwa ni lecturer mwingine mpya kabisa. Alijitambulisha, akatambulisha somo lake kama ilivyo kawaida, kisha akafundisha mpaka akamaliza. Alipomaliza kufundisha akasema, kuna mtu anaitwa Kawe, ni nani humu? Watu wote wakageuka nyuma kuniangalia. Nikanyoosha mkono kuashiria ni mimi. Akaniambia zungumza chochote nikusikie. Nikamuuliza kama nini? Akaniambia basi nimesha kusikia. Yule lecturer akaaga akaondoka zake. Moyoni nikajiambia ina maana kila mtu humu chuoni anajua mimi ni shoga. Da, hivi kweli utamu wa Dr. Betty utazidi machungu ya hii kashfa? Alipotoka yule lecturer, wale wanawake wawili wakaja, wakanisalimia, wakanipa zawadi ya chocolate, nikaipokea. Wakaniambia tumefurahi umeipokea, angalau unatutia moyo kuwa sasa ni marafiki. Nikawaambia asanteni kwa zawadi, nimefurahi pia. Kisha nikainuka nikaondoka. Lecture iliyofuata ilikuwa ni saa 5 kamili. Ilikuwa ni lecture ya Dr. Betty. Nikaingia kwenye lecture, nikawa nimekaa nyuma kabisa kama kawaida yangu. Kiukweli lecture nzima hakuna nilichoelewa. Akili yangu haikuwa darasani. Nilikuwa nikimwangalia dokta alivyosimama pale mbele na kumbuka yaliyotokea hotelini tu. Dokta alipomaliza akasema, Kawe, na kuhitaji ofisini kwangu muda huu. Alitoa kauli ile kama mtu ambaye amekasirika, kisha akaondoka. Moyoni nikawa na tabasamu, sababu nilijua kuwa dokta anafanya maigizo tu mbele ya darasa. Basi nami nikainuka nikapiga hatua nikaelekea ofisini kwa dokta. Nilipofika dokta akaniambia funga mlango kwa funguo. Nikaufunga ule mlango wa ofisi yake kwa funguo. Dr. Betty akanikumbatia hug moja nzito sana, kisha akaniambia nimekumiss tayari, sijui ni huu ujauzito ndio unanifanya niwe na hamu na wewe kiasi hiki au ni nini. Itabidi usiku tukutane, sitoweza kulala kwa mume wangu bila kuguswa na wewe. Nikajikuta tu nasema haina shida. Dr. Betty akaniambia okay, sawa. Akafungua mkoba wake akatoa kiasi cha pesa akanipa, akaniambia leo tutabadilisha location, nitakutumia message wapi tukutane. Nikamjibu sawa. Akaniambia okay, unaweza kwenda. Basi nikatoka mule ofisini kwa Dr. Betty. Baadaye kidogo nikaingia kipindi cha mwisho, halafu nikatoka na kurudi zangu nyumbani. Nilipofika nyumbani nikaingia chumbani nikalala kuondoa uchovu, ili nikiamka niwe na nguvu za kwenda kupiga show ya kibabe na Dr. Betty. Nikalala mpaka saa moja moja hivi. Kuamka nikakuta missed calls 4 za namba nisiyoijua kwenye simu yangu na message 4. Kufungua message ya kwanza ni Dr. Betty ananiambia tukutane Lilo's Hotel room number 850. Message tatu zilizobaki zilikuwa za ile namba mpya. Message ya kwanza ilikuwa ikisomeka my number professor. Message ya pili ilisomeka tunaweza kukutana. Message ya tatu na ya mwisho ikasomeka mbona hupokei simu wala hujibu message, please naomba nikuone. Nikasonya, nikaiweka simu pembeni, nikainuka kutoka kitandani ili nikaoge.
Niwahi show ya Dr. Betty. Ile nainuka tu, mlango wa chumba changu ukagongwa. Nikapiga hatua nikaufungua. Kuufungua ni baba yangu mkubwa akiwa na mwanaye mkubwa wa kike. Nikauliza kwema? Baba mkubwa akaniambia sio kwema, naomba utoke nyumbani kwangu, siwezi kuishi na shoga.